Tarehe tunazindua jezi, tunaenda kuzindua mlima mkubwa Afrika, mlima Kilimanjaro. Ni mlima namba 1 Afrika na ni mlima namba 2 duniani ukiachana na Everest, unafuata Kilimanjaro. Sasa basi, nachokupa za ndani ambazo ulizokuwa hujui, katika ulimwengu tuna sayari 9. Sayari ya kwanza inaitwa Mercury, ya pili inaitwa Venus, ya tatu inaitwa Earth, ya nne inaitwa Mars, ya tano inaitwa Jupiter, ya sita inaitwa Saturn, ya saba inaitwa Uranus, ya nane inaitwa Neptune, ya tisa inaitwa Pluto. Nimezipanga kulingana, si yani sio descending order, ascending order. Katika hizo sayari 9, sayari ya tatu inaitwa Earth, dunia. Dunia kuna mabara 7. Katika haya mabara 7 ni timu moja tu duniani, Simba Sports Club ambayo inapatikana Tanzania, imezindua jezi katika mlima mkubwa Afrika, mlima namba 2 duniani. Hiyo faida yake ni nini? Faida yake hatujajitangaza sisi wenyewe, tumejitangaza Simba Sports Club na tumejitangaza nini? Utalii wa Tanzania, Visit Tanzania. Ndio maana hata mashindano ya kimataifa sisi tulisema tunaiweka Tanzania mbele, hatutaki wenzetu, tunawaambia weka Tanzania mbele, wakaamua kuweka vifaa vya shoti, tukasema shauri yenu. Kwa hiyo sisi hapa Wizara ya Maliasili na Utalii itaenda kufaidika, Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni kupitia Balozi Pindi Chana na Mwinjuma Mwana FA itaenda kufaidika. Bila shaka kuna kitu kinaitwa tourism attraction. Tourist wataangalia lile jambo, wakishaona watavutika. Wakishavutika tunaona nini? Source of income itakuja, foreign currency itakuja. Ndio yani importance za tourism. Form 2 si watu walisoma, hii ina maana haya mambo. Kwa hiyo watu sasa tumewarudisha sasa shule. Tunapoenda kuzindua katika mlima mkubwa, faida zake ni hizo. Kwa hiyo hakuna timu yoyote duniani imefanya kitu kama hichi kama Simba Sports Club, na Simba Sports Club ni only one pekee.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo niwaambie Simba Sports Club tuendelee kubuni vitu vya namna pekee namna hii. Kwa hiyo mtani watu wa kuiga, tumeanzisha Simba, maana Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, wanafuata watani. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kucheza na jezi, anafuata mtani, yeye anaiga. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kupanda ndege wakiwa Haile Selassie Ethiopia. Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuzindua tamasha la Simba Day, wenyewe wakawaiga. Sasa hivi tumeanzisha sasa Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuzindua jezi katika mlima mkubwa Afrika, mlima namba 2 duniani. Kama anataka atupiku aende Everest. Nimemaliza.
Shukrani.